لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت, jua litakapopatwa au litakapokunjwa. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapopukutika. Wa idha al-isharu utilat, na wakati ngamia wenye mimba pevu watakapoachiliwa, bimaana watatelekezwa na wenyewe. Wa idha al-wuhushu hushirat, na wakati wanyama wa porini watakapochanganywa na kukusanywa pamoja, wale wanaokula nyama na wanaoliwa watakaa pamoja bila kudhuriana. Wa idha albiharu sujirat, na wakati bahari zitakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo roho zitarejeshwa kwenye viwiliwili vyake. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto waliouawa waliozikwa wakiwa hai watakapoulizwa. Bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa waliouawa, mmeuawa kwa makosa gani? Wa idha suhufu nushirat, na wakati madaftari yaliyoandika amali za watu watakapogawiwa wenyewe, kila mtu akapewa daftari lake. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha aljahimu su'irat, na siku ambayo moto utachochewa, bimaana utakolezwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na siku ambayo pepo itasogezwa karibu na wanaostahiki kuingia. Alimat nafsun ma ahdarat, hapo kila mtu atajua kaleta nini, kahudhurisha nini. Atajua mtu thamani ya wakati wake alioishi duniani, kanufaika nao vipi. Sura hizi tatu, hii idha shamsu kuwirat, na hiyo hapo ya mbele yake idha samaun fatarat, na ya pili baada ya hiyo idha samaun shaqqat. Mtume amezisemea kwamba hizi ni sura zinazoakisi tukio zima la Kiyama. Mtume amesema, man sarrahu an yara yauma alqiyamati ra'yata aini, mtu anayetaka kuiona ile picha ya uhalisia wa siku ya Kiyama kama akashuhudia kwa macho yake, falyaqra suratul Inshiqaqi wa akhawatiha, asome suratul Inshiqaqi na dada zake. Bimaana ni hizi sura tatu zinazozungumzia matukio ya Kiyama. Yani fanya mwenyewe imagination, utengeneze sura au picha kwamba hali itakuwa hivi. Hicho kiyama kuna matukio yatakayotokea kabla ya hicho kiyama chenyewe, na matukio yatakayotokea ndani ya wakati wa kiyama na baada ya kumaliza kiyama. Picha nzima ya kipindi hicho baada ya watu kutoka barzakhi unaiona kwenye hizi sura. Kwa hiyo sura yetu hii Ni ya tatu katika hizo sura tatu, mbili tumeshazisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa. Maana yake hadhihi alayatu, aya hizi kwa ujumla wake, bayanun li ahwali alqiyamati wa ma yakunu fiha min ashadaidi walkawarithi. Aya hizi zilizoorodheshwa hapa 13 hizi zinatubainishia wasifu wa vituko vya siku ya Kiyama na yale yatakayojiri katika kipindi hicho cha Kiyama, katika majanga, shida, maafa. Wama ya'tari alkauna walwujuda, na mambo ambayo yata effect ulimwengu mzima, mbinguni na ardhini, na viumbe wanaopatikana katika maeneo hayo. Min madhahiri taghyiri wa takhribi, pataonekanwa wazi wazi mabadiliko ya formation ya vitu vilivyowekwa katika ulimwengu, wa takhribi, na kubomolewa vitu ambavyo vimezoeleka kwa miaka mingi viko hivi, vinabomolewa, vinakuwa katika wasifu mwingine na kutoweka kabisa. Walmaana, maana halisi ya maneno haya ya Allah, idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa. Kuwirat maana yake luffat, litafinywa, likunjwe. Wa muhya dawuha, na lipoteze nuru yake, litapoteza mwanga wake, halitakuwa linawaka tena, kama kitu kilichotiwa katika kitu kwenye kompresa kikafinywa. Kwa hiyo ile kazi yake ya muda mrefu itakuwa imeishia hapo. Sasa jua mlilolizoea linalowapa maisha, nalo ni kiumbe kinaishi kwa muda wake kilichopangiwa. Umri wake ukisha, na kiumbe hiki nacho kitatoweka kama wanavyotoweka viumbe wengine mmoja mmoja. Kwa hiyo na hivyo vikubwa vikubwa vyenye maisha marefu, Allah amesema kullu shay'in halikun, kila kilichopo ulimwenguni sasa kitaondoka, kitateketea, illa wajhahu, atabakia Allah peke yake, dhati yake, kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu, atabakia tena mwenyewe peke yake, vyote ka destroy. Kwa hiyo jua litakunjwa, alafu litapoteza nuru, mwanga wake, na patabakia kiza. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota nazo zitakapopukutika. Inkadarat ni kama vile tulivyosoma kwenye sura ya hapo nyuma kwamba zitaanguka, zitaondoka kwenye maeneo zilimowekwa sasa hivi. Inkadarat bimaana tanatharat, zitaondoka kwenye orbit zake, ziteketee kama vinavyoteketea vingine. Kwa hiyo nyota nazo, wa idha nujumu tasaqatat min mawadhi'iha wa tanatharat, nyota nazo, na tukizungumza nujumu ni vitu vyote vilivyoko huko juu pamoja na tofauti zake, kwamba kuna jua ambalo lenyewe linawaka, linatoa mwanga, joto, na viko vingi huko juu vyenye tabia hiyo na vina nguvu, moto kuliko jua. Kwa hiyo vyote vitazimika na vyote vitaondoka kwenye maeneo yake ambamo vimeumbiwa na kuwekwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nyota tasaqatat, Zitapukutika, mimma wadhi'iha, ziondoke kwenye maeneo yake zilimowekwa, watanatharat, ziwe zimeondoka ovyo ovyo bila ya nidhamu inayojulikana au wapi vinaenda. Vyote mnavyoviona kwa sasa vina umri wake. Wakati huo umri wake utakapokuwa umeisha, navyo vitatoweka. Wa idha aljibalu suyirat, na wakati milima itakapoendeshwa. Wa idha aljibalu, na wakati milima suyirat, itakapoendeshwa. Itaendeshwaje? Katika Suratu Namli Allah amesema watara aljibala, siku ya Kiyama utaiona milima kama Himalaya Mountain Wall, Mount Everest, Kilimanjaro na Meru na mingineyo inayojulikana kwa ukubwa duniani na midogo yake. Milima imewekwa maeneo maalum kwenye ardhi kwa kazi maalum. Mwisho wa siku Allah anasema anaing'oa milima. Tumesoma katika sura tuliyomaliza huko, wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itatupa vilivyomo ndani yake ijibakishe yenyewe tu. Kwa hiyo na milima imechomekwa katika ardhi, imewekwa kwa lengo na kazi maalum. Wakati huo kazi yake itakuwa imeisha. Allah ataing'oa milima, na akiing'oa itakuwa inapeperuka kama yanavyopeperuka mawingu. Watara aljibala, utakuja kuiona milima, tahsabuha jamidatan, kama utaiona kwa macho utaiona kama ndiyo ilivyo milima halisi. Kwa waliozoea ziara za utalii watasema huu si mlima Kilimanjaro, huu ndo wenyewe mlima Kilimanjaro kwa sura yake na umbo lake. Tahsabuha jamidatan, utaudhania ule mlima ndo mlima wenyewe. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Kwa hiyo ukiondoka mlima Kilimanjaro ukachukuliwa na upepo, watauona watu wa Sudani huko Libya, Mediterranean, Ulaya na kwengineko. Umeondoka Tanzania, haupo. Milima yote itaondoka katika ardhi, utaiona inatembea kama yanavyotembea mawingu. Kwa hiyo inaondoka. Wanasayansi katika kufanya kwa research nao wameprove hilo jambo linawezekana, kwa sababu mlima ni kitu ambacho kimewekwa, na kinachouthibitisha mlima ni mass and gravitational force. Hii gravitational force katika ardhi inapungua. Zamani huko watu waliopita walikuwa wakubwa, wanyama wakubwa, na ardhi nayo uwezo wake pia ulikuwa mkubwa. Lakini kila siku zikienda, ardhi inapungua uwezo wake, viumbe wanapungua uwezo wao, hata vimo vyao pia. Tunaambiwa watu wa Adi Allah hajaumba tena kama hawa, lakini kila siku zikienda tunazidi kuwa wafupi. Mtume amesema baba yetu Adam kaumbwa ana urefu wa dhiraa 60 kwenda juu, yani mtu mrefu mkubwa. Kwa hiyo na uwezo wa ardhi kwa wakati huo ulikuwa tofauti na ulivyo sasa, lakini kila siku zikenda, kila kitu kinapunguzwa, kinapunguzwa. Kwa hiyo gravitational force nayo inapungua. Na kwa sababu ya kanuni za kisayansi, kitu chochote ambacho unahisi au unakiona physically kinapungua, inafikia wakati kinaisha. Kwa hiyo force of gravity ikafikia zero, uwezo wa ardhi wa kumiliki vitu vyake utakuwa haupo tena. Ardhi ipo inatembea katika orbit yake kwa spidi kubwa kuliko vyombo vyetu tunavyotengeneza vya usafiri hivi. Ardhi inakimbia, lakini inakimbia pamoja na hewa yake na vitu vyake na mambo yote yaliyo katika eneo lake. Ardhi inavutia kwake. Kwa hiyo hata ukitupa jiwe, ukirembea kombora, litakwenda juu kwa ile nguvu ya kutokea hapa, lakini kila likienda Nguvu yake inapungua, hatimaye gravity inachukua nafasi yake, kitu kinarudi chini. Majani ya miti yakianguka hayaendi juu, yanakuja chini. Ni gravity ya ardhi ndio inafanya ardhi imiliki vitu vyake, ikiwemo na hewa. Sasa ardhi ikimalizikiwa na gravity, force of gravity, hapakai juu yake mlima wala nyumba wala mti wala chochote. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo kuna siku itakuja milima itang'oka juu ya ardhi na itakuwa inaelea, inapeperuka katika anga kama yanavyoenda mawingu. Wa idha aljibalu hurrikat min amkaniha au amakiniha. Wa idha aljibalu hurrikat, na siku ambayo milima itatikiswa ing'olewe, min amakiniha, kutoka kwenye nafasi zake, haitokuwa tena imesimama pahala, itaondoka. Wasuyirat fil hawai, milima itakuwa inaendeshwa angani, inapeperuka angani, hata sarat kalhabai, yatakuwa kama vumbi tu, kama unavyoona vumbi au jivu halikai chini, upepo mdogo tu linapeperuka, na milima nayo hivyo hivyo itaondoka, iwe inapeperuka. Kakaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu alivyosema kwenye aya nyingine, wa yauma nusayiru aljibala, na siku tutakapoiendesha milima, watara al-ardha barizatan, na ardhi uione iko plain, imenyoka. Ndio hiyo siku iliyosifiwa, la tara fiha iwajan wala amta, hutoona siku hiyo mahala palipobonyea wala mahala palipotuna, imenyumbuliwa, imepanuliwa eneo lake, na itakuwa kama unavyoona bofu au puto. Eneo lake litakuwa kubwa la juu, na hutoona bonde, mlima, iko plain, imenyoka. Kwa hiyo kuna siku yatatokezea hayo, lakini haya mengine yanatokea watu ndio washakufa, hawapo juu ya mgongo wa ardhi, na wanyama washakufa, hawapo juu ya mgongo wa ardhi. Lakini yatakapokuwa yanatokea hayo, hawajafufuliwa watu bado, na hicho kiama chenyewe hakijafika, lakini ni katika process ya kudestroy vitu ambavyo vipo vya muda, ili Allah alete vingine ambavyo ndo vitakuwa vya kudumu. Kwa hiyo nyota zitapukutika, zitaondoshwa kwenye nafasi zake, milima itang'olewa iwe inapeperuka kama linavyopeperuka vumbi tu angani. Wa idha al-isharu utilat, na siku ambayo ngamia wenye mimba ya miezi 10. Al-isharu jamu ushara, isharu ni plural ya neno usharau. Ushara ni mmoja, isharu ni wengi. Na huyu ushara hiya naqatu allati marra ala himliha au hamliha 10 ashhuri, ni ngamia ambaye ana ujauzito wa miezi 10. Kwa nini akapigiwa mfano ngamia na kutajwa hapa? Ngamia mwenye mimba ya miezi 10 anatelekezwa, hana bwana. Ngamia ni mali ya daraja la kwanza ya Waarabu, hasa wakati huo Qur'ani inashuka. Hakukuwa na mafuta wala gesi siku hizo, hakukuwa na biashara za viwanda. Kwa hiyo katika mali yenye thamani kubwa ni ngamia. Na hao ngamia wako kabila kabila nyingi, ziko kabila nyingine ndo most expensive, lakini iwe huyo ngamia duni asiyekuwa ghali, mwenye ngamia wake akiwa na ujauzito wa miezi 10 hamchungi mbali, anagharamika kumtafutia mahitaji ya chakula akamletea nyumbani, kwa sababu anategemewa karibu atatoa mazao. Anakuwa na special care, anatunzwa vizuri, Anategemea mwenyewe mazao, atapata ngamia mwingine karibuni hivi. Kwa hiyo ngamia ambaye alikuwa anatunzwa haswa katika wakati huu anategemewa kuzaa, kunakuja wakati mtu hata ngamia hamtaki, hata dhahabu na fedha hana haja nayo. Mmefahamiana? Ndo maana yake hivyo. Leo watu wanagombana, wanauana kwa mali. Huyu mwenye mali yake anajitahidi kufanya matunzo, na mwingine mwizi anakuwa anatafuta fursa ya kumuibia mwingine ngamia wake, kwa sababu kila mtu sasa hivi akili yake iko kwenye mali. Wewe ukitembea tu ovyo mitaani unakutana na panyarodi anakupiga mabapa ya panga, toa ulicho nacho, anakunyang'anya simu na kila kitu, akatumie. Anakuacha wewe na kilio, yeye anaenda kutumia. Kuna kuja siku hizi mali mali mtu hana haja nazo. Ndo maana ndo kitu anachozungumza Allah. Mali watu wanayokuwa wakatumia gharama kuitunza, unakuja wakati mtu hana haja nayo, anaiacha hivi hivi. Kwa hiyo utakuja wakati wa idha al-ansharu utilat, ai maana yake wa idha nuqu alhawamil, siku ambapo walenga mia wenye mimba, tena mimba yenyewe ya miezi 10, anategemewa wakati wowote atajifungua. Turikat hamalan, ngamia kama hao wataachwa hawana bwana, hakuna mtu anayewataka, bila ra'in wala talibin, watabaki wenyewe tu ngamia, hawana mchungaji na hakuna anayewataka. Sio kwamba mwenyewe kawatelekeza mwingine anawatafuta, hapana. Turikat hamalan, wataachwa ngamia wenyewe tu hivi hivi, bila ra'in, bila mchungaji, wala talibin, wala mtu anayewataka. Mazingira yatakuwa si shwari hapo, kila mmoja anatafuta salama ya nafsi yake. Wa khussa nuqu bidhikri, wametajwa kwa jina ngamia wenye mimba, liannaha karaimu amwali alarabi, kwa sababu ngamia ndiyo mali tukufu ya Waarabu, haswa wakati huo. Mali tukufu muhimu ya Waarabu ni ngamia wao. Kuna siku mtu hana haja naye ngamia, hali itakuwa sio ya kawaida, uelewe hivyo. Wa idha alwuhushu hushirat, jengine la ajabu, siku ambayo alwuhushu, wuhushu ni wanyama wa porini, hushirat, watakusanywa pamoja, paa, swala, pundamilia, wamechanganyika na simba na chui, na hakuna chui anayetaka chakula siku hiyo, hakuna simba anayesema hapa msosi uko karibu, na wala huyo swala haogopi kwamba hapa mie leo nitaliwa, lakini anachoogopea hali itakavyokuwa ya kutisha. Wamejikalia tu wenyewe kimya kuangalia hatima. Kwa hiyo wanyama watakuwa kama marafiki, watakusanyika pamoja waangalie kunatokea nini, dunia imechafuka. Wa idha alwuhushu hushirat, na itakapotokea hali ya kwamba wanyama wa porini wakakusanywa pamoja bila ya mmoja kumtaaradhi mwingine au huyu kumuogopa huyu, wamekusanyika pamoja, wanajitimai hofu na woga. Bimaana wa idha alwuhushu, na siku ambayo wanyama wa porini jumiat, watakapokusanywa wanachanganywa, min aukariha wa ahjariha, watu waliokuwa mashimoni watatoka kwenye mashimo yao, waliokuwa wana vichaka vyao watatoka kwenye vichaka vyao. Maana wanyama nao kule maporini wanakuwa na himaya himaya zao. Sasa pale alipopazoea penye usalama wake, ataona hapana usalama, atatafuta kampani waliko na wengine, kama vile watu wanavyosema kifo cha wengi harusi. Ilitokezea siku hapa hapa kwetu, ardhi ikatikisika kidogo, walioko nje wanaingia ndani, kumbe na waliomo ndani wanatoka nje.
Ilitikisika kidogo, watu wote wakashtuka. Kwa hiyo na tukio hilo likija, mpaka wanyama nao watakuwa hawana raha, hawana amani, watatoka kwenye sehemu zao wachanganyike changanyike na wengine. Dhahilatan min shiddati alfazai, watakuwa hawana yale maarifa walioyazoea ya tahadhari, kujilinda. Ni kwa sababu ya fadhaa kubwa itakayowakumba mpaka wanyama watajumuika pamoja kwa utulivu kabisa. Wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari itawashwa moto. Sujirat, itawashwa moto. Yani wa idha albiharu, na siku ambayo bahari inaitwa tu albahru, lakini albiharu kwa kumaanisha wingi wake na tofauti ya sifa za maji yake, maji ya visima, maji ya mito, maji ya maziwa ambayo ni ya baridi, yatachanganywa na maji ya chumvi ya bahari tofauti tofauti, kama tulivyosoma katika sura ile tuliyomaliza. Wa idha albiharu fujirat, fujirat inaondoshwa mipaka yake, zinachanganyika bahari zote. Sasa sujirat, baada ya kuchanganyika bahari kwamba imefunika ardhi, halafu bahari inachomwa moto. Kwa hiyo bahari ambayo itakuwa imeifunika ardhi yote itachomwa moto. Watu wengine huwa wanashangaa, haya mengine tena, si tunafungwa fungwa tu, tunazongwa zongwa tu. Bahari maji, maji yatawakaje moto? Wewe si umeambiwa ardhi inatoa vitu vyake vyote. Sasa kwenye ardhi humo kuna uranium, kuna madini ambayo ni inflammable, hayakubali moto, yanawaka. Kuna gesi, petroleum, kuna hichi, kuna hichi. Vikichanganyika vitu hivyo na maji, sifa zake si hivi hukaa juu. Lakini wewe angalia hasa formula ya maji yenyewe kikemikali, si kuna kila kwenye molecule moja ya maji kuna hydrogen mbili na oxygen moja. Oxygen ina support combustion. Pahala kwenye oxygen ndipo panapowaka. Sasa kuna shida gani katika mfumo huu kuongeza oxygen kidogo ukapunguza hydrogen? Hapo moto utaripuka tu. Hata kama wewe unaona maji yatawaka tu. Kwa hiyo ardhi itawaka, na inawaka kwa sababu kilichopo juu ya ardhi kinaungua, na baada ya kuunguza patatokezea ile theory ya expansion. So unajua kitu kama chuma au chinginecho ukikipiga moto kinavimba. Kwa hiyo ardhi ndo kama tulivyoambiwa kule, wa idhal ardu muddat, ardhi itapanuliwa iongezeke umbo lake. Ndiyo milima haipo, hakuna mabonde, lakini inapigwa moto halafu inavimba, inakuwa kubwa kuliko kawaida yake. Yote yatatokea kabla watu hawajafufuliwa. Watu wako wapi? Wako ndani ya ardhi. Je, effect ya athari hizi haitowadhuru? Aliyeumba ndo anajua anachofanya, hawadhuriki. Wapo humo humo, na haya yatatokea na wao wakiwa wamo ndani ya ardhi. Kwa hiyo wa idha albiharu sujirat, siku ambayo bahari itawashwa moto, maana yake wa idha albiharu taajjajat nara, maji ya aina zote yaliyopo juu ya ardhi yataunguzwa kwa moto, yatawaka moto. Wasarat niranan tadrimu wataltahibu, juu ya ardhi ambayo imefunikwa na maji, maji yaliyopo juu ya ardhi yataonekana ni moto mtupu unaripuka na kuwaka, mpaka yakikauka hayo maji, miaka imeenda na mabadiliko yanapatikana baada ya kuzimika moto huo. Wa idha nufusu zuwijat, hatimaye nafsi zitaoanishwa. Maana mtu Aliumbwa mwili wake tumboni kwa mama, halafu ikachukuliwa roho yake ikatiwa kwenye ule mwili akawa kiumbe hai, si ndo? Ndio. Baada ya uhai huu ukaishi duniani muda aloishi. Ulipomaliza muda wa kuishi kwake duniani, ilitenganishwa roho yake na mwili wake, ndo kufa, kafa. Siku hiyo ndo tayari kufufuliwa, ile roho iliyotolewa kwenye ule mwili, ule mwili unarejeshwa tena, halafu na ile roho inapachikwa kwenye mwili wake, anarudi mtu yule yule kama alivyokuwa, na anayakumbuka yote aliyoyafanya nyuma. Kwa hiyo zuwijat sio kwamba wanaozeshwa wake au wake wanaozeshwa waume, roho zao zilizotolewa zinaoanishwa tena na miili yake. Imefahamika hivyo? Kwa hiyo mtu anarudi kuwa hai yeye kama yeye, haiumbwi miili mingine, ni mwili ule ule, nyama zile zile, mifupa ile ile, mishipa ile ile, na roho ile ile inarejeshwa kwenye mwili ule ule. Usishangae decaying process, Allah anajua wapi kimeenda kila kitu kilichooza kutoka kwenye mwili. Kwa sababu anajua wapi kimeenda, anavirejesha tena tu vile vile, unakuwa ule mwili kamili kama ulivyokuwa. Nywele zako zile ulizotrim trimu, kakata kata zikapotea, kucha kucha, vitu vilivyotoka mwilini mwako vyote vinarejea mle mle mwilini mwako mwenyewe. Allah anajua, anasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Wasishangae watu kuambiwa watafufuliwa. Hoja wanayotoa wanaopinga kufufuliwa wanasema aidha mitna wa kunna turaba dhalika rajun baid, hivyo sisi tufe halafu tuoze kwenye mchanga, ubakie mchanga mtupu, hukuti nyama wala mfupa, halafu utuambie tunarudi. Dhalika rajun baid, kurudi huko itakuwa kuko mbali na uwezekano. Kitu mnachoongea impossible, hakiwezekani. Mwisho wa sura hiyo, sura Kaf, Allah akajibu qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum,